Mtoto akajisaidia nywele nywele hizi. Kela manusa palaiza. Ehe.
Basi akawa ila kunyonya akagoma. Kila nikimsogelea, Neema njoo mwanangu nyonye, hataki. Anaona bora akacheze na dada yake kuliko mimi. Kwa hiyo ile kuchemka kichwa na tumbo ikawa vimeacha. Nikaenda kumpima, akaambia ana UTI mwanao.
Jitie nguvu mwanangu.
Nimeshinda na hiyo hali mpaka usiku. Mtoto hataki kunyonya mpaka dakika hii mtoto hataki kunyonya.
Mpaka sasa hivi hataki kunyonya.
Yaani kanyonya saa 10 kidogo tu, lakini toka kumekucha mpaka sasa hivi hataki kunyonya. Yaani hivi kama nikimbeba ndo kama hivi anashuka hataki.
Karamayanta. Jamani, mtoto anyonye asinyonye? Sasa hivi au baadaye? Mna imani nyie kali?
Nikampigia dada. Dada akanitia nguvu.
Mwekee mic.
Atanyonya tu lakini mwanangu hataki kunyonya. Dada kila akinifariji lakini mwanangu hataki.
Sikiliza.
Dada alikuwa ananipambania sana. Ila akikaa nikiona mpaka nimemotea amekuwa mchungaji.
Amemotea amekuwa mchungaji. Pokea uchungaji kwa jina la Yesu.
Ananiombea na watoto wangu, anambia mdogo wangu, kwa nini unakuwa hivyo? Mdogo wangu mimi mpaka umeniombea nimekuwa mchungaji. Lakini mbona wewe hutaki kuja kanisani kwa sababu gani?
Jamani. Okay, sikiliza. Nisikilize. Unaweza ukaona ni jambo la kawaida, ni kwa sababu alipo kwako. Sawa? Wanaoelewa hapa, kuna mtu mwingine hapa mpaka unasikia kulia. Machozi yanataka kutoka, unajikaza, unafanya hivi. Unazuia machozi, unafanya hivi. Machozi yarudi yani. Unaona? Ungebeba hisia zake. Nakwambia sio jambo la kawaida. Ni vile alipo kwako. Sema amina kwa Bwana. Lakini kwa sababu kanisa hili mna imani isiyo ya kawaida, leo hii atakwenda kunyonya mtoto. Sema amina. Sema tena amina. Mtoto amelala, akiamka tu anakwenda kunyonya. Sema tena amen. Sema tena amen. Na sasa hivi huyu mama amevishwa vazi la kinyago. Mtoto akimwangalia mama hamuoni mama, anaona kinyago, anakimbia. Hicho kinyago kivuliwe kisivuliwe? Kivuliwe kisivuliwe? Na waliomvisha wanamtaka mtoto, wamchukue mtoto. Nyosha mkono, sema e Bwana Yesu, mtoto hatachukuliwa, mtoto hatachukuliwa. Sikiliza, tunalivua hilo vazi la kinyago kwa huyu mama, halafu na mtoto anarejeshwa. Upendo mtoto kwa mama, asikwambie mtu, mama ni dhahabu isiyofikirika. Mama ni tunu ya ajabu sana. Ushai kuona kuku ameuawa, watoto wako juu ya kuku aliyekufa, wako hawaondoki, wako hapo hapo. Mama, sema mama. Lakini mtoto anamkimbia mama, sio mama, eh? Yaani wanamtenganisha na mtoto ili wamchukue mtoto. Afunguliwe asifunguliwe? Nauliza, afunguliwe asifunguliwe? Hilo vazi linavuliwa. Leta bado bagadiga zagadena palahia. Angalia vazi naondoka na mtoto kule aliko, kule Dodoma, anarudi mtoto. Zinama, nisaidieni hapo, nasikia mashindano hapo jamani. Jamani, wa baba mko wapi? Laiti ungeona ninavyosikia hapa, ungeona ninavyosikia hapa, wa baba mngesogea karibu. Nasikia vita vikali sana hapa, kuna vitu vinaachiliwa. Hilo vazi linavuliwa, moja rabo sekete yeta ta ta ta. Angalia hiyo vazi linavuliwa. Wewe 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 we, Wewe. Aya, ondoa vazi lako. Ondoa kinyago hicho kwenye sura ya mama huyu. Na umwachilie mtoto. Ay. Angalia cha ajabu nachokiona hapa. Sauti nasema hivi, tumemzuia sana na tulitaka mwezi wa 6 usifike tushamaliza kazi, lakini imeshindikana kwa sababu kuna watu wanamsogeza. Kwa sababu dada unamwita nani huyu? Mdogo wako. Manake dada yake, ndio maana unamhitaji mtu akusukume sukume, na ukisukuma sukumwa na wewe ukue. Sema, sema nikue. Kuna wakati wa kusukumwa, kuna wakati na wewe yafaa sasa usukume. Angalia vazi linaondoka tayari. Angalia ile vazi linaondoka. Lile vazi wanalivua, wanapata hasara. Angalia. Yaani lengo kubwa wamtenganishe mtoto ili wapate fursa kumchukua mtoto. Angalia hii. Angalia hii. Angalia hii. Ay. Hey! Hilo vazi linapoondoka, mtoto anarudi mwanangu. Anarudi mtoto. Angalia hii, unapata hasara. Mwezi wa 6, katikati ya mwaka. Ay. 1, 2, 3. Umepata hasara. Umepata hasara. Aisema amshe mtoto. Pigia Yesu makofi. Anasema tangu juzi hajanyonya mtoto. Anatembea mtoto. Hebu mweke madhabahu hapo. Kwenye madhabahu mweke hapo. Rudi bwana wewe. Halo, wewe vipi wewe? Acha mambo yako bwana. Mweke hapo. Usimamishe hapo mama. Usimamishe tu. Ehe. Njoo, njoo, njoo twende huku. Njoo twende bwana. Huku bwana, twende huku. Simama. Bonge la mtoto. Ay. Amchukue mwanao. Mchukue mwanao, mchukue. Amerudi. Pigia Yesu makofi. Huyo kamnyonyeshe. Mami kamnyonyeshe, mnyonyeshe. Kaa pale mnyonyeshe mtoto. Kaa hapo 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 karibu hapo. Mnyonyeshe mtoto, mpe ziwa anyonye. Hebu pigia Yesu makofi. Hajanyonya tangu. Mpe anyonye. Mami, malizia ushuhuda wako. Na wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nina mambo mawili ya kuwashirikisha wapendwa wangu.
Jamani, mtoto ananyonya hanyonyi? Ananyonya hanyonyi? Imani yako ni kubwa sana, sema tena amen. Ongeza makofi mengine kwa Jehova. Haleluya. Mtoto hajanyonya apata muda gani? Hajanyonya apata muda gani?
Ana siku tatu.
Ana siku kabisa hajanyonya.
tatu Hanyonyi.
Sasa hivi ananyonya sio?
Ananyonya. Ana madonda mdomoni.
Amepona sasa hivi tayari. Pigia Yesu makofi. Ongeza tena makofi, haleluya. Ehe.
Haleluya.
Amen.